Kwa kutupokea former Vice President wa Rayon Sport. Tuambie kwanza ujio wa waandishi wa habari kwa tukio kubwa lililoandaliwa na Rayon Sport ina maana gani kwa upande wenu?
Asante sana. Unajua kama hiyo Friday kuna game ya Rayon Sport na Yanga kutayarisha hizo msimu mpya, alafu Rayon Sport kama kawaida, kama ligi inaanza tunafanya kitu inaitwa Rayon Sport Day.
Msimu mpya.
Mm.
Hiyo Rayon Sport Day ni wakati tunaonesha wachezaji wa mpya, fans wananunua jezi mpya na product na services mpya. Hii mwaka sasa wameamua ku invite Yanga, na unajua kama kuna wachezaji wengi walitoka Rayon Sports zamani, wakina Niyonzima Haruna, kuna huyo mchezaji msichana Janine anacheza Yanga
Mm.
Princess.
Mm.
Princess. Yani kuna hiyo mishikiliano katikati ya hizo timu mbili.
Unadhani kwa nini Rayon Sports wamechagua kucheza dhidi ya Yanga?
Nafikiri wakati tulikuwa hapo kwa Rayon Sports Board, tuliwahi kujaribu kuwa invite many times, haikuwezekana, lakini hiyo relationship between hizo timu mbili ni ya zamani, na unajua ni timu ziko na washabiki wengi. Sasa tunashukuru kama hii imewezekana mwaka hii, yeah.
Kimahusiano nadhani kualika Young Africans kuja kucheza na Rayon, unazungumziaje jambo hili? Hususan mnaamini nyinyi Rayon itapata nini na Young Africans mnaamini watapata nini zaidi wanapokuja huku?
Nafikiri unajua tuko kwa sport business world. Sahii kwanza ni kuengage mashabiki. Unajua Yanga kwanza imekuja na idea ya kupata fan clubs. Nyinyi nasikia mnaita branches.
Yes, matawi.
Sasa matao hiyo ni kusema lazima kama Yanga ina washambuliji huku wanafanya hiyo fan club, alafu na Rayon Sport pia wana organize hiyo game, alafu lazima fans wakuje waone hao wachezaji wa mpya. So sporting wise kwenye sport lazima ni evaluation ya kuona hao wachezaji mpya. Business wise lazima fan watakuja kuona game, alafu lazima waone hizo pesa za kuingizia, alafu wapate hizo budget ya operations. Yes.
Kwenye matamasha kama haya Rayon Sports huwa inakuwa na mashabiki wake wengi sana ambao wanajitokeza kwa ajili ya kuja kushuhudia hilo tamasha.
Yeah, unajua Rwanda Rayon Sports ni timu ya kwanza kwa mashabiki. Lazima sasa hiyo game lazima watakuwa epo, na stadium iko na 45,000 seats. Lazima nafikiri itajaa.
Mm.
Unaweza ukawajuza mashabiki kiingilio shilingi ngapi kwenye mchezo huu?
Unasema ticket?
Ah.
Ticket ziko tofauti, lakini bado sijajua announcement ya hizo ticket, lakini kama kawaida kama hizo game ziko international inakuwa karibu 5,000 ya Manyarwanda, 10,000 ama 20,000. Yeah.
Tukikuuliza swali moja, nani mchezaji wako mzuri ambao uliwahi kumshuhudia katika kikosi cha Yanga?
Of course Niyonzima Haruna. Unajua natoka Rwanda.
Ndio.
Lazima amekuwa icon ya Rwanda kwa hiyo football. Amerepresent nchi. Sasa Haruna alikuwa my favorite player.
Asante sana.
Yeah, asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.